Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, anazungumzia Uhuru Kenyatta, kuna vile amepanga njama ya kuweza kumtumia Fred Matiangi kumwondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo taarifa ambazo tumepokea siku ya leo ni kwamba Fred Matiangi, Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa chama cha Jubilee wameweza kufanya mkutano siku ya leo na kuweza kufanya mabadiliko kwenye uongozi, ambapo Fred Matiangi ameweza kuteuliwa kuwa naibu kiongozi wa chama cha Jubilee, na ambapo sasa Matiangi pia ameungwa mkono na viongozi wa chama cha Jubilee kuhakikisha kwamba anawania kiti cha urais mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa njama ya Uhuru Kenyatta ama nia ya Uhuru Kenyatta ni kuhakikisha kwamba Rais Ruto ameweza kubanduliwa mamlakani mara moja. Sasa Matiangi ameweka wazi kwamba yeye ataweza kutumia tiketi ya chama cha Jubilee kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Kwa maoni yangu nafikiria kwamba je, Matiangi ataweza kumwondoa Ruto mamlakani iwapo ataungwa mkono na Jubilee, ambapo imebainika wazi kwamba sasa Uhuru Kenyatta atamuunga mkono Matiangi kuhakikisha kwamba Ruto anatemwa nyumbani. Lakini pia kura za eneo la Mlima Kenya huenda zikaweza kugawanywa kwenye makundi mawili, ambapo kuna wale ambao wanaunga mkono Gachagua na kuna wale ambao wanaunga mkono Fred Matiangi kwa sababu ya Uhuru Kenyatta. Hebu tuweze kutazama.
Wouldn't Fred Matiangi form his own party, like Rigathigachagua went formed his own party? You have Wamalwa who has his own party, Kalonzo has his own party, Martha Karua has his own party, Justin Muturi has his party. Everybody around has his party apart from Dr. Fred Matiangi.
But you see, again, how is it that the flip side of that argument is this? How is it that you're not crediting me for consistency? I served in the Jubilee administration under Jubilee president, implemented Jubilee policies. Why would I walk away from them now and go to articulate other policies? I believed in them then, I believe in them now. I believed in that system of management, I believe in it now. How the flip side of it is that, how is it that you're not looking at my consistency, that I am consistent? I did not say things then that I will regret today, that what I told Kenyans then and how I worked then is how I would like to continue working. Because the flip side of it is to look at the consistency of it, that I am consistent in the manner in which I do stuff. I have remained faithful to the public service journey that I have walked. I have not changed. I'm not flip-flopping. Today I'm talking Jubilee, tomorrow I'm talking other things. How is it that you are not crediting me for consistency in an environment where some of these people you are talking about have jumped parties 6, 7, 8 times? And that doesn't even make them any better.
Yes.